The Playlist.
Yeah.
Ah, sawa, unasema kwamba haujafulia na nini na nini, unasema kwamba mama na maisha mazuri, mikebe ipo ya kutosha, pandi daladala na nini.
Na uzuri wake kwanza naishi naye.
Eh.
Unajua mimi sijaoa.
Eh.
Yeah, mimi naishi na familia yangu na mama yangu na mtoto wangu mmoja Colin ambaye ndio the first born, mamake alitangulia.
Mm. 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 Yeah.
Watoto wawili wanaishi na mama zao.
Yeah.
Kwangu niko na mama yangu, niko na dada yangu amesha dada wa kazi, na mimi, watu wanne tu.
Mm. Familia hiyo.
Ya kwenye compound yangu, sio nyumba.
Sawa.
Kusema nyumba naweza kaa kichochoro na compound.
Compound. God damn it.
Ya, kwa hiyo nadhani wale wanaingia kwenye mitandao wanayaona. Mimi siishi maisha ya kuact, na kwa hiyo wanakuja na wengine wanakuja kusalimia.
Mm. Mara nyingi lakini wewe huoneshi hivyo vitu.
Unaona? Kwa sababu ni vitu
Kwa sababu ndio maana watu wanasema Mr. Nice amekata ringi, amefulia. Mbona hatuoni?
lazima waseme, na mimi napenda waseme hivyo ili na mimi kuepuka usumbufu wa kufuatafuata brother.
Mm.
Imefika mahali kwamba na mimi inafika mahali na mimi inabidi nikae katika hali ya kawaida, nifurahie maisha yangu ambayo nimetafuta zaidi ya miaka 17 iliyopita mpaka kufika hapa.
Utaombwa sana brother. Mm. Nyuma, yes. Mm.
Ndio nasema sasa hivi nataka nisumbuliwe na watoto wangu na watu wangu wa karibu, familia na watu wengine, lakini isiwe too much.
Mm. Mm. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Kwa hiyo ndio maana inafika mahali kwamba na Mr Nice itumike kwenye Mr Nice kama mziki. Nice inatumika kama raia wa kawaida wa eneo la Kibamba. Mimi ni mkazi kama wakazi wengine.
Mm.
Sio kwamba kila mahali ninapoonekana lazima nionekane nikiwa Mr Nice, hapana.
Mm.
Kwa hiyo nikitoka hapa, ina maana nikiingia kwenye gari huko mtaani, mimi ni Nice wa kawaida tu, tunaweza kushare nini.
Oh.
Watu wanashangaa, wananionaga Tandale, wananiona wapi, maneno yanakuja mengi.
Hey, unapiga misele nini?
Sasa mimi nashangaa bwana we, sasa mara kipanda karuni, nikamwambia maisha mimi nimekulia na mimi pesa sijipatia kwenye muziki.
Unatembea kwa mguu, wengine wanakuchukua picha wanaweka kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi naanza kuwa na pesa kabla ya kuimba. Kwa hiyo mimi pesa kwangu haijanidondokea mimi pesa.
Pesa haijatokana na muziki.
Mimi pesa najua kuitafuta.
Eh.
Kwa hiyo ndo maana hata ninapokosa waga sitetereki.
Eh.
Yep.
Sasa watu wanapigia mstari pia wanapomwona Mr. Nice akiwa kwenye baa sana, anajigida sana tungi, piga sana maji.
Kwa sababu na pesa, kwa sababu na pesa.
Ah, wanasema hiyo yote inatokana na stress ya kufulia.
Stress gani bosi? Mwenye stress utatoa wapi pesa ya kunywa bia?
Eh, ndio maana inabidi uzitandike kwa sababu wengine wanasema kwamba msanii
Unazitandika, kuna baa inatoa bia bure.
sasa hizo si wanasema kwamba wasanii wengi wakiwapo, yani game ikiwakataa, wanakimbilia kwenye upande wa madawa hivi na nini.
Shame on them. Na mimi ndo maana unaona siku zote nasema mtu yoyote, kama kuna msanii yoyote ambaye ameona kwamba ana stress yake akaona kuyapunguza ni aingilie kwenye madawa kulevya na vitu vingine, huyo kama ameamua kufuata mstari wa kufa afe tu, hana hata haja ya kusaidiwa na serikali, kwa sababu serikali tuna watoto yatima wanaachwa na hao hao.
Kwako wewe haijapita hiyo. Mm. Mm.
Tuna matatizo mengi, kuna watu vijijini huko hawana maji, hawana hata nyumba za kulala zinabomoka na vitu kama hivyo. Lakini leo mtu kwa stara yake mwenyewe unakuja kusema tunaomba asaidiwe, tumshauri. Utamshauri nini mtu? Na ndio maisha aliyoyafuata. Maana unga mwisho wake unakupeleka pabaya.
Mm.
Una lose confidence, una lose kila kitu, unapotelea huko, na mifano ipo hai.
Mm.
Mimi sijawahi kuvuta hata sigara, sijawahi kujaribu hata, unajua ile zamani tunakunja magazeti.
Mm. Mshasha.
Mimi na moshi vitu vitu tofauti.
Mm.
Mimi ni mpambanaji na ni adui mkubwa wa madawa ya kulevya kwa ujumla.
Mm. Mm.
Lakini bia, vitu vya bei ghali vile kidogo vimemilika vyeupe na vya brown waga na kunywa, kwa sababu kwanza serikali imeruhusu, ni vitu ambavyo kisheria vinaruhusiwa kutumiwa.
Mm.
Lakini leo utanishangaa, utaniuliza ukinikuta na kunywa chang'aa. Lakini ingekuwa imeruhusiwa ningekunywa kwa sababu imepimwa iko kwenye viwango vya TBS. Lakini uwezo ukaniambia ninywe unga, ni bugie maunga, na kati unga tunajua ni adui wa Tanzania na dunia kwa ujumla.
Mm.
Hiyo itakuwa ni ujinga.
Mm.
So nasema kama kuna mwanamuziki yoyote anakunywa dawa anywe mpaka amalize ili afe, ili na wengine anakuwa anatujazia nini wingi wa ujinga na anashusha tasnia ya muziki. Kwa hiyo ni bora afe ili wengine wachukue position yake. Kuna watu wanatafuta position hiyo anaikosa, yeye anaichezea. Mimi nimsaidie nini? Cause hao watu siko nao.
Kuna story nilisikia kwamba ulikimbia Tanzania na kwenda Kenya, na ndio maana muda mwingi sana unapenda kuwepo Nairobi Kenya, eti kwa sababu ya madeni mengi sana kudaiwa Bongo, ukaona acha niende Kenya kukimbia madeni.
Oh, kama kuna mtu ananidai niko Times FM anaweza kuja hapa. Kaja na ushahidi wake. Huenda huwezi jua, naweza nikafungua buti tukamalizana.
Ah, mkwanja bado unatembea nao kwenye buti.
Isn't clear.
Mm.
Kwani kuna mtu ananizuia?
Mm.
Ila msio mkanikaba, siku hizi mambo yamebadilika.
Hey, mambo yamechange sana.
Yeah, siku hizi ni ATM na vitu vingine. Kwa hiyo sio mkaja mkaharibu gari yangu mkijua kuna kitu mle hamna.
Mm.
Lakini kama kuna mtu ananidai aje hapa.
Mm.
Na yaseme, aje na evidence zake utaziona, and then sheria itatembea, nitamlipa kama kuna mtu anadai.
Mm.
Lakini mimi nashangaa badala ya watu wa Tanzania kuwa so proud na Mr.
Mm.
Nice anaweza kutoka hapa tena akaenda kufanya mziki ndani ya Kenya na kwingineko kwa kuiwakilisha Tanzania, na wanampokea vizuri kule.
Mm. Ulikuwa unajaza shows kule.
Kule niko sio nilikuwa najaza right now najaza, unaona?
Piga shows za moto. Mpaka right now.
Badala turingie bahati hiyo unakuta wanaponda. Ndio maana Wakenya wananiambia Nice, wewe hawa jamaa zako means wa Tanzania kwani wanakubeba aje? Mbona hawakupi ile thamani ambayo sisi tunakupa, wakati sisi tunatamani wewe uendelee kwenda mbele? Wao ndo wanaandika Mr. Nice yuhoi bitabani, Mr.
Amekufa.
Nice amekufa, kitu ambacho katika hali ya kawaida ilibidi kiandikwe labda na majirani na wageni, lakini Mr.
Mm. Mr. Nice ana ngoma.
Nice ana ngoma. Sasa ngashangaa magita si ndatoa wapi, vitu kama hivyo, unaona.
Mm. Mm.
Lakini ni vitu ambavyo ilibidi viandikwe na watu wengine. Mimi sijaona nchi ambayo wasanii wake eti wananchi wa ile nchi husika, seme Uganda, seme ni ukuta unamponda msanii wao.
Mm. Mm.
Hapana, hata kama na matatizo basi ni kumchukua, kumweka katika hali nzuri, tumsaidieje, tufanye nini, lakini si kumponda.
Mhm.
Unavomponda ina maana unaponda Tanzania nzima, alafu unachafua bendera ya nchi, unachafua kila kitu, kwamba kumbe wasanii wote wako hivi tu huko Tanzania, unaona.
Unaichafua. Sio njia ya kuirekebisha hiyo. Mm. Wengine wanaamini kufanya hivyo ni kurekebisha.
Kwa hiyo unamrekebisha vipi mtu?
Mm.
Unaona, wanakwambia mtoto hata akiiba ni mtoto wako tu, mwite nyumbani, mwambie hivi na hivi bwana, si vizuri, atarekebika.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini unapokwenda kumtangaza kwa jirani, wewe jirani anakuona mpaka wewe mwenyewe unamtangaza ni wezi, kwa sababu mpaka yani mmeshindwa kwamba unakuja kumtangaza ni mwizi, na maana yake kushinda hata wewe mwenyewe baba na mama wote ni wezi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unaposema Mr. Nice kimepanda kikarudi, unamuongelea kwa ubaya, haumuongelei Mr. Nice tu, unaiongelea nchi yako na jamii yako ambayo iko hapa Tanzania kwa ujumla.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kuna mapungufu ambayo Mr. Nice anayo, ni vizuri sana tukaambiana kistaarabu, tukarekebisha, unaenda hivi, acha hivi, fanya hivi hivi, badala ya kusema yule kafulia kafanya. Sema Nice, unapokwenda huko au unapofanya hivi unaitutia aibu sisi wa Tanzania.
Mm.
Hivyo sasa inaonekana kweli wewe ni mzalendo. Lakini unasema Mr. Nice kafulia, alafu unategemea Wakenya wanasemaje, au Waganda, wa Burundi, wa Rwanda wanasema Tanzania imefulia. Sio Mr. Nice. Mr. Nice anafulia kwa sababu Tanzania imefulia. Unaona?
Mm.
Mr. Nice ana madeni, na madeni gani? Kwani nchi yangu Tanzania idaiwi? Sasa what about me? Mnachoshangaa ni nini?
Yeah.
Yeah.
Albamu yako ya Kioo ulienda kuizindulia Nairobi, Kenya.
Yeah, na imefanya vizuri sana.
Na imefanya vizuri sana kule.
Nashukuru sana Wakenya.
Mm.
Wakenya wana imani sana na Mr. Nice.
Mm.
Wananiambia for bad for good, si tuko na wewe kwa sababu haujawahi kosea East Africa. Yeah, kama kule kwenu kuna matatizo hapa na pale, najua iko siku watajifunza, watajua kwamba wewe pia ni mali sana, kwa sababu bila wewe huenda wasanii wa Tanzania sasa hivi ndio tulikuwa tunawatambua kwa njia nyingine.
Kule wanakupokea.
Lakini Mr. Nice ndo mtu wa kwanza kufungua milango ya East Africa, ya Tanzania kwenda East Africa na East Africa kwenda duniani. Sasa kama Wakenya na Waganda na nani huko wana appreciate kwamba Mr. Nice alitusaidia sisi dunia kutufahamu.
Mm.
Shida ni nini Tanzania?
Mm.
Mnakataa chenu afu mnalalamika. Sasa uone hiyo kidogo hata mimi inanivunja nguvu, naumiaga, lakini nasema sasa kwa hapa nilipofikia, wacha mimi niangalie hali yangu na familia yangu, nipambane na hali yangu.
Yeah. Pambane na hali yako.
Yeah.
Kitendo cha wewe kwenda kuizindua albamu yako ya Kioo Nairobi, Kenya kilitafsiriwa kwamba ndo sasa mazima unaikimbia Tanzania. Moja ilikuwa ni sababu ya madeni, lakini pili uzalendo hauna.
Mimi ni mzalendo sana na mimi ni muungaji mkubwa mkono wa serikali kwa chochote ninachofanya, maana najua mara nyingi serikali hazikosei. Serikali ipo ikifuata kanuni na sheria zilizopo. Pia mimi ni mtafutaji.
Mm.
Mimi naamini ninapokwenda nje ya Tanzania kufanya jambo lolote kama mwanamuziki, pia nakwenda kuiingizia heshima na pia kuitangaza nchi yangu. Hilo nadhani protocol inafahamu.
Mm.
Lakini wabaya lazima watatafsiri hivyo. Mimi ni mzalendo namba moja, ndio maana saa zote nasema mimi ni Mtanzania na popote ninapokwenda ni Tanzania. Hata kama basi kuna Watanzania hawanipendi, lakini mimi nitabaki kuwa Mtanzania tu. Lakini ninapokwenda kule nakwenda kwenye Nakwenda, hii ni biashara, nimesema mimi ni mfanya biashara ya muziki. Kwa hiyo napokwenda Kenya, napokwenda popote, nakwenda kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kazi yangu.
Yeah.
Mimi sasa hivi sio mtu wa kuuza sura, nimesema. Mimi sitaki kiki aina yoyote. Mimi natafuta pesa na heshima. Hicho tu. Kwa hiyo naangalia ni wapi ambapo bado kuna makinikia ya masalio yangu, pale nakwenda kuyachukua boss. Kwa hiyo wakati unategemea kwamba lazima Nice azunguke humu humu nchini, mimi nikienda Zambia ni mtu mwingine, nikienda Malawi ni mtu mwingine kabisa, nikifika Msumbiji ni mtu mwingine tofauti kabisa. Sasa kwa nini siende kule nikachukua alafu ngaja nikatumia nyumbani, hata income ikaongezeka kwa pato la taifa?
Nasikia huko mpaka leo bado unapiga shows na zinajaa na ni fire, ni moto.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu anapenda sana kumuonyesha shetani kwamba mimi naitwa Mungu. Ndio anasema wakati wabaya wangu na wale maadui wangu wanasema Nice kafanya hivi. Mimi nafanya show, alafu uzuri mmoja, mimi show yangu elangu yote inaingia kwenye mfuko wangu. That's why mimi navimbaga saa zote. Mimi sina hivi imegawanya, hakuna boss, mimi ndo nagawa pesa. Ikija mzigo unatua mezani, akakwambia wewe bwana Ommy, sasa wewe chukua hii, chukua, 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 chukua. Makinikia leo baki naweka mfukoni kwangu, afu naangalia upande wa kushoto na kulia, taa zimefanya mimi mbele kwa mbele ya kaka.
Green light imewaka.
Kwa hiyo mimi naendelea kufanya kazi na ningependa sana wasanii wenzangu waweze kufunguka, wafanye kazi.
Kizazi sana.
Wanasema kazi ni popote, ili mradi mkono uingie kinywani, usivunje sheria za nchi, kama ni hapa, kama nchi ya watu. Ni kuitangaza nchi yetu na kuiletea faida nchi yetu, lakini sio kupondana pondana, hatutafika mahali.
Sawa. Mr Nice, inadaiwa kwamba wakati uko juu sana na mpaka sasa hivi bado kuna watu wengine wanaamini kwamba katika maeneo mengine especially hata hapa Tanzania vijijini huko ukienda ni moto wa hatari sana, lakini wasanii kama vile Diamond alivyoona kwamba ameshakuwa mkubwa akaanza kuwa anasaidia wasanii wengine wadogo, Alikiba Rockstar 4000 anawachukua kina Ommy Dimpoz kina nini. Wewe unatajwa kwamba pamoja na jina lako na ukubwa wako hujawahi kuwa na namna ya kuweza kumsaidia msanii yoyote yule kwenye career yako.
Oh, let me tell you one thing brother. Nadhani kuna kitu ambacho watu hawajui, na hiyo ndo principle yangu ambayo naishi nayo. Hakuna hata siku moja hospitali imewahi kumfuata mgonjwa nani nyumbani. Ni mgonjwa anaitafuta hospitali pale anapoumwa. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kazi ya kusaka watu kuwasaidia. Ni wale wanahitaji msaada wa Mr Nice kuja kwa Mr Nice afu nione kama naweza kuwasaidia. Hiyo ni clear kabisa.
Yeah, kizazi sana.
Yeah.
Anyways, Mr Nice, right about now unabonyeza ngoma gani ya kwanza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Mimi ningependa nipigie ngoma ya mshikaji wangu Zedudu, Dudu Baya, Mamba mtu kubwa la nyani, nini nyingine, mbavu mapafu ya mbwa,
Mapafu ya mbwa.
nyingine jamaa na majina mengi. Hiyo naipenda zaidi kwa sababu jamaa, kuna haja ya watu kama hawa kurudi hewani na kufanya mambo na kujiamini kwamba bado wapo na mchango wao unahitajika sana. Inaitwa nani? Bongo Duki na piga mawe, tupa mawe, tupa mawe.
Bongo Duke.
Ila jamaa ukichelewa sana kutupia mbaya ngumi. Hiyo ndo nataka iwe nyimbo yangu ya kwanza. Saibangu sana.
Sasa hivi ni swaiba wako sana eh?
Sio mimi kitambo saibangu.
Mlikuwa mna matatizo nasikia.
Tumeshafanya mambo mengi sana. Yeah, tumefanya mambo mengi sana. Wanasema unajua sisi tunafanya biashara. Nikajaribu kumwambia Zedudu kwamba Dudu, tunapokwenda hivi nakuwa hivi. Kama wewe ulikuwa unatafuta kiki, kwa sababu Dudu alikuwa anatafuta kiki kupitia Mr Nice ili kidogo aweze kuwa pale, kwa sababu nyimbo zake unajua nyimbo zake alikuwa anaimba ngumu kumeza zile. Kwa hiyo kidogo alikuwa anajaribu kuangalia kitakuwaje. Nikamwambia sawa bwana, mimi mnyonge ushanitandika ngumi lakini nimekufundisha adabu. Sasa cha kufanya bwana, turudi kwenye mstari unaotakikana ili jamii kuelewe. Jamaa yuko vizuri, nyimbo zake zinapendwa. Dudu Baya ni moja ya malegend ambao hata mimi nawaheshimu, sio kwa sababu ya ugomvi wake. Ugomvi wake apeleke kwake na familia yake. Lakini kama mwanamuziki mimi namheshimu. Ndio maana nataka nyimbo yake iwe kwenye playlist yangu, iwe ya kwanza kupigwa siku ya leo.
Kizazi sana.
Sehemu ya tatu ya interview ya Mr Nice inaendelea. Usisahau kucomment, like na kushare link kwenye mitandao ya kijamii na WhatsApp. Hakikisha una subscribe kwenye channel hii LilOmmyTV. Ni follow kwenye Instagram @LilOmmyTV. Subscribe hapo chini kuangalia exclusive interviews kibao.
The playlist.